Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Ofisi ya Kamishna wa Ardhi mkoa wa Arusha imeweka utaratibu wa kukutana na wadaiwa sugu zaidi ya 100 wa ardhi wanaodaiwa katika mkoa wa Arusha na wilaya zake ili kujadili namna ya kulipa madeni yao yaliyofikia jumla ya shilingi bilioni 5. Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Arusha Bwana Geoffrey Mwansojo amesisitiza kuwa ni wajibu wa kila mmiliki wa ardhi kulipa kodi kwa wakati ili kuchangia maendeleo ya taifa.
Cluster tofauti tofauti, lakini tulikuwa tuna jumla wadaiwa sugu 100 ambao tulitegemea tukae nao hapa leo tuweze kujadiliana nao na kujipanga namna ya kulipa hayo madeni ya jumla ya shilingi bilioni 5. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kiasi gani cha fedha kiko nje ambacho ndugu zetu mnatakiwa kulipa. Kwanza ndugu zetu lazima mtambue kwamba ni wajibu wenu kama wamiliki wa ardhi kutimiza wajibu huo wa kulipa kodi kwa wakati. Malalamiko haya za hizi adhabu zinatokana na kile kitendo cha kutokulipa kodi kwa wakati. Tambueni kodi yetu ya ardhi sio kodi kubwa. Kodi yetu ya ardhi ni ya kawaida. Utakuta kodi kwa mwaka ni shilingi 80,000, 100,000, lakini inakuwa kubwa pale ambapo unaweka malimbikizo ya kutokulipa kwa muda mrefu. Lakini kama ukijipanga na kulipa kodi yetu, kodi hii kila mwaka, hutapata uchungu huu ambao mnauona kwenye hizo interest. Lakini pia tambueni kwamba kitendo cha kulipa kodi ni kutimiza masharti ya umiliki wa kiwanja hicho. Mojawapo ya masharti mbalimbali yaliyopo kwenye umiliki wa kiwanja hicho ni kulipa kodi ya ardhi kwa wakati. Kwa hiyo kitendo cha kulipa kodi unatimiza wajibu wako wa umiliki. Lakini pia ni wajibu wetu kama Watanzania kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Hakuna taifa ambalo litaendelea bila watu wake kulipa kodi. Kwa lazima ndugu zetu tujitie mkazo tuweze kulipa hizi kodi kwa wakati, kuondokana na usumbufu. Sheria zetu ziko wazi, usipolipa kodi utanyang'anywa kiwanja. Hata jengo lako linaweza likauzwa, sisi tukachukua kodi yetu na wewe ukabaki na kile kilichobaki, lakini ni hasara kubwa utakayoipata ya kwanza kutafuta makazi mapya, kitu ambacho ungeweza kukifanya kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tutaendelea na hizo fomu ambazo mtazijaza kwa utulivu, na maafisa wa halmashauri na wa mkoa wataendelea kuwapata hawa wadaiwa sugu wote waweze kujaza hizo fomu na kujicommit ni kwa muda gani wataweza kulipa.
Kwa upande wake, afisa ardhi mkuu kutoka ofisi ya Kamishna wa Ardhi kitengo cha mapato na uwekezaji Bwana Esau Bernard amesema kwamba lengo la wizara ni kuwapatia wananchi uelewa kuhusu umuhimu wa kulipa kodi, huku akisisitiza kuwa elimu hiyo itatolewa kuanzia ngazi za chini.
Naitwa Esau Bernard Mwakatumbula, ni afisa ardhi mkuu ambao ninatoka ofisi ya Kamishna Mkuu wa Ardhi, kitengo cha mapato na uwekezaji. Kwa kusudi kubwa la msingi kama la wizara, kwanza ni kutengeneza awareness kwa wananchi, yani ufahamu wa wananchi wajue nini kinaendelea na wajibu wao ni nini. Na la pili ambalo tumelibeba kama ushauri wa wananchi waliotoa ni kwamba wanafikiri kilichofanyika leo ni bora, lakini kifanyike kuanzia ngazi za chini. Kwa hiyo na sisi tumelibeba kama changamoto, ni jinsi gani tutengeneze mazingira kila mwananchi, sawa, tutengeneze mazingira ya kutoa elimu mara kwa mara katika ngazi za chini, na sana sana tutafanya kwenye vikao vyetu ambavyo tunafanya kwa wananchi tunapoenda kutoa huduma zetu za kisekta. Ni rahisi zaidi kule kwa sababu tunakutana na watu ambao wa chini sana, ambao kuliko mtu akakaa akalimbikiza deni, sababu kodi zetu ni ndogo, mtu anashindwa kulipa 12,000 kwa sababu anasema ajui. Wengine wanajua wanachanganya kodi ya ardhi na kodi ya pango ya jengo. Sasa kumbe tutakapoanza kwenye hatua za kwanza za kuanza kutoa elimu jinsi gani ya kupima na umuhimu wa kumilikishwa, tukianzia kule, kumbe inawezekana litatusaidia sana kutoa sasa ile elimu, kusaidia wananchi wengi wawe na ufahamu. Tukishapata wananchi wengi wenye ufahamu, basi nafikiri tatizo kubwa ambalo tunakimbizana nalo sasa hivi, na sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa kuboresha mifumo, litaondokana, na maana wananchi watakuwa na uwezo wa kulipia kodi huko kwa majumbani mwao, na maana huduma zitakuwa zinafanyika kwa wepesi zaidi na kwa muda mfupi zaidi. Ndio lengo kuu hilo la msingi. Lakini wito wa mwisho ambayo nataka tuzungumze, tunasisitiza kila mwananchi ambaye anamiliki kipande cha ardhi ambacho kimepimwa na kimetambuliwa anatakiwa kulipa kodi yake ya ardhi ndani ya mwaka wa fedha husika. Ni mujibu wa sheria kwa kifungu cha 33 kinaelezea hiyo swala. Ni wajibu wake kulipa, na ile ni kigezo cha kwanza cha sisi Kumtambua kama kuna mtu ambaye sisi tunawajibika naye kwa sababu tayari analipa kodi ya nini? Ya ardhi. Kodi ni wajibu wa mtu na ni kodi sio kwa ajili ya manufaa ya mtu mmoja. Kodi ni kwa ajili ya manufaa ya taifa zima, ndio ambayo inatumika kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi mmoja mmoja na kwa ujumla wote. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru.
Kwa upande wake, afisa ardhi mteule wilaya ya Arumeru aliweka msisitizo kuwataka wananchi walipe kodi hiyo ya ardhi.
Asante. Leo tulikuwa tuko katika zoezi la kuwakumbusha watu kulipa kodi ya serikali ili serikali iendelee kufanyia kazi hizo kodi zikilipwa kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Na leo tumewaita wanao wadaiwa wakubwa wa kodi ambao ndo tumekaa nao kikao leo na tumeafikiana na wameridhia kwamba watalipa katika awamu tofauti tofauti kulingana na mtu ambavyo atakavyoona ana uwezo wa kulipa hiyo pesa. Na tutawajazisha fomu ambazo wamekubali sasa hizi tunajazisha fomu za namna gani watakavyoweza kulipa hiyo kodi ya pango la ardhi.
Kumekuwa na changamoto ya watu kutokupata hati ya maeneo wanayotamani kumiliki kwa haraka. Nyinyi kama maafisa ardhi mnaenda kushughulikiaje hili?
Hilo tumeanza kulishughulikia muda, kwa sababu kawaida mtu anatakiwa apate hati ndani ya siku 7. Lakini kumekuwa na ucheleweshaji wa watendaji kule nyuma kwa ajili ya wananchi kuwadai mitasari, kwa wanakuwa wanawachelewesha kule, inakuwa kwetu sisi bado haijafika. Lakini sasa hivi tunataka kuandaa kikao cha kukaa na watendaji wote wa halmashauri za kwetu zilizopo mkoa wa Arusha ili tuweze kuambia na kuharakisha mitasari watu wanapohitaji kumiliki ardhi ili waweze kumiliki hati, waweze kupata hati zao kwa wakati na waweze kulipa kodi kwa wakati. Maoni yangu kupitia kikao hiki, na shauri tu wananchi wote wanaodaiwa kodi waendelee kulipa kodi kwa wakati, na wote wanaodaiwa madeni waweze kuyalipa ili serikali iweze kufanyia kazi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Wananchi baadhi yao wameeleza changamoto zinazowakabili na kusababisha ucheleweshaji wa kulipa kodi hiyo ya ardhi.
Mfano Monduli, tuna mashamba yetu maeneo yaliyoko kule, na tumekuwa tukiwasiliana nao kwamba kuna kodi ambazo zimekwisha kulipwa lakini haionekani kwamba zimeingizwa kulipwa, lakini pia hatuoni wakitujibu kwamba hilo tatizo limetoweka. Kwa hiyo tunaona tu deni linaendelea ku pile up, kuongezeka. Lakini ishu ya pili, tuna maeneo ya kwetu, kwa mfano Ilboru, mahali palipo na Ilboru sekondari na sehemu nyingine Kimandolu. Maeneo yale yalikuwa ya kanisa, lakini baadaye serikali imechukua taasisi zilizoko pale na kodi, wanavyokadiria kodi wanakadiria kwa ujumla, hawajaja kupima kutuondoa sisi tuweze kulipia lile eneo la kwetu la kanisa. Kwa hiyo bili inapokuja inakuja yote kwa ujumla na hatuwezi kulipa. Na pia tumekuwa tukiandika barua sana kwa ajili ya kututenga, kutoa kanisa litoke katika eneo hilo, lakini limekuwa haifanyiki. Kwa hiyo ni vizuri kama mngeanalyze hivyo ili tuweze kujua kwamba ni kwa eneo gani hasa, kwa sababu tuna maeneo mengi, ni taasisi iko kwa mzima. Ni vizuri labda ikawekwa hivyo tuweze kujua namna ya kuweza kuliendea.
Nilishaleta kesi yangu ya eneo la pale Njiro, hatukupata formal response au reply kwa ajili ya ile ombi letu kwamba ni kweli ardhi ilikuwa inalipiwa tangu pale ilipofika 2021 nadhani. Sasa pakawa na changamoto nadhani katika handover, ikawa halijafanyiwa hilo zoezi. Sasa kitu ambacho nimegundua labda pamoja na kwamba walikuwa hawajalipa zile bili zinapotumwa nakuta nadhani hawalipi, hawaandiki matumizi ya ardhi yote. Kwa mfano hiyo ardhi ni kwa ajili ya residential, religious worship na matumizi mengine. Pale kuna seminari tu tuna nani. Nadhani kwenye wanapoandika residential inaweza kuwa inabadilisha hata gharama nzima ya katika malipo, katika kufanya malipo. Sasa baadaye tuliona ilikuja kushuti pamoja na kwamba ilikuwa haijalipwa kutoka kwenye walikuwa wanalipa kwenye milioni 3 hivi, ikaja kuja kwenye milioni 17. Sasa kuja kuchanganya na zile penalty zilizoingia, Na tulipoanza kufuatilia mwaka jana hatukuweza kufikia conclusion tufanyeje katika kudili na hilo. Unajua milioni 74 ambazo tuliambiwa kuzilipa kwa mara moja kwenye taasisi ya kanisa ambayo haina income yoyote inafanya pale, tukaja kuona sasa tufikiriwe tuanzeje hilo swala, tuliangalia kwa namna gani. Nadhani ilishakuja pale ofisini, hapa ofisini, na mkandirect nimuone hata meya, nadhani kwa mkurugenzi ofisi ya ardhi hapa. Hivyo hatukumaliza hilo zoezi, nikajikuta tangu mwezi wa 9 wakati huo mwaka jana mpaka sasa hatukupata jibu, hatukujua tuelekee wapi. Nadhani nimekuwa nikipiga piga visimu kujaribu kujua tufanyeje na hilo swala.
Kwa majina naitwa Esther Matias Kivuyo, ni meneja wa habari maalum Press. Tulipata mwito wa kukutana na afisa ardhi mkoa na tunamshukuru Mungu kwamba tumekuja na tumejadiliana kuhusu swala la kodi ya ardhi na malimbikizo ambayo yamekuwepo kwa taasisi tofauti tofauti. Tunashukuru kwamba tumezungumza kwa majadiliano marefu na tumeelekezwa na tumeona nini cha kufanya. Lakini pia tumeonyeshwa madeni yetu kwa uhalisi na tumepewa fomu za kujaza za kujikomiti namna ya kulipa hayo madeni. Kwanza tunaishukuru serikali kwa kutuita na kukutana nasi siku ya leo. Tunamshukuru kamishna wa mkoa wa Arusha na watendaji wote wa ofisi ya ardhi kwa kutuita na kuzungumza na sisi kwa uwazi. Tunashukuru kwamba tumeweza kupokeana kwa pamoja. Pia tunaishukuru serikali kwa kuona kwamba na sisi ni sehemu ya uchangiaji wa uchumi wa taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.